Moja, tunatanguliza taarifa zetu na taarifa ya siasa ambapo Rais William Ruto amerejea Mlima Kenya baada ya kubanduliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kuapishwa kwa Kithure Kindiki katika juhudi ama za kurai na kurudisha mawasiliano na wakazi wa eneo la Mlima Kenya Magharibi. Ruto amesisitiza umoja wa kitaifa miongoni mwa viongozi, huku viongozi wengine wakikashifu vikali siasa za ukabila. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni ziara ya kwanza ya Rais William Ruto katika eneo lenye utajiri mkubwa wa kura, Mlima Kenya. Ziara hii ambayo imefanyika katika kaunti ya Laikipia imeonekana kuwa njama ya kuziba nyufa katika eneo hilo, kwani Ruto anaonekana kupunguza umaarufu wake kufuatia Rigathi Gachagua kutimuliwa. Wakipigia debe uongozi wa Rais Ruto, viongozi waliokuwepo walishutumu vikali siasa za ukabila katika eneo hilo.
Your Excellency, we cannot afford to be discriminated, to discriminate ourselves, to set ourselves against other communities, because that is where we belong. For us, we know that we live in Kenya.
Mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri amekuwa mkosoaji mkubwa wa Gachagua, huku uhasama kati yao ukiongezeka. Mirengo yao pia ilipanga mikutano tofauti ya kuhubiri umoja ili kuonyeshana ubabe wa kisiasa. Mieleka ya kisiasa kati ya wanasiasa hao wawili bado inaendelea kutokota.
For us, we don't know tribalism, and that is why we stepped forward when we were required to do so and come out and condemn tribalism, and we called for diversity, cohesion in this country. We shall keep on supporting you, Your Excellency.
Laikipia hatuna wakati wa kukuza ukabila na utengano kwa watu wa Kenya. Sisi tunataka kufanya utangamano. Kwa hivyo wale ambaye wanataka kutuhubiria siasa ya ukabila, ndio sisi tulikataa na tukatokea mchana peupe kusema Kenya ukabila hatutakubali. Mheshimiwa Rais will work with you, will pray for you.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi ambao walimuunga mkono Gachagua sasa wameonekana kubadili mwendo kutokana na joto la kisiasa. Seneta wa Laikipia John Kinyua alikuwa miongoni mwa maseneta ambao walipiga kura kupinga mashtaka dhidi ya Gachagua. Kinyua alilazimika kuomba msamaha kwa rais hadharani.
Na Your Excellency, watu wanafanya maneno mengi na sengine hata pengine unatereza. Your Excellency, kutereza si kuanguka. Kutereza si kuanguka, kwa sababu watu wanatereza na pengine unakosea njia, lakini yote tisa.
Akizungumza katika hifadhi ya wanyamapori ya Ol Pejeta katika hafla ya kusherehekea miaka 20 ya uhifadhi, Rais Ruto amesisitiza umoja wa kitaifa miongoni mwa viongozi.
Na mimi nataka niwaulize viongozi wote tushirikiane, tufanye kazi pamoja ndio tuweze kutimiza hatma yetu kama taifa, na pia tutekeleze yale mipango ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya.
Tatizo la eneo la Mlima Kenya ni kwamba uamuzi wa kisiasa umikononi mwa raia wala sio wanasiasa. Je, Rais William Ruto atatoboa kuwarai wakazi wa Mlima Kenya Magharibi? Margaret Kimathi, NTV.